Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyma.
Yep.
Fahyma anajikubali sana.
Ya, kanajikubali mno. Kanajikubali sana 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 sana. Na watu wanadai kwamba Fahyma ni mjamzito, nazisikia nazionaona sana. Sasa sijajua ni ya nani.
Mimba ya nani?
Niliweza kuona Mnalove aliweza kumjibu akamwambia kwamba kinaendeleaje kijacho chetu. Halafu vile vile nilikuja Nandy alikuja pia akacomment kwa Fahyma na kusema kwamba mwali wetu, bibi harusi wetu wa mwaka 2022 unaendeleaje? Sasa kwa watu zile comment za mimba nilikuwa nazionaona pale, mara tena nataka kuolewa mwaka huu, mimba si ni ya nani hapo sijui. Huenda ni Rayvanny, ye mwenyewe baba mtoto alikuwa wanapasha viporo ni mwisho siku mimba. Sasa unajua kama kizazi kipo ni inatokea tu.
Na ikitokea hivyo watu wanaweza kusema hata Fahyma alifanya makusudi eti.
Kwa ya kabisa. Tena itakuwa ni live. Hata pia mwanaume anaweza kawa analaumu, anasema kwamba umenifanyia makusudi kwa sababu unajua sasa mimi sasa hivi nina mpenzi mwingine, alafu wewe tumetembea, unajua huko kwenye siku za hatari, hata kuniambia tutumie hata mpira nini ukakataa. Kumbe kwa nataka lengo lako tuzae, mimi niachane na Paula wangu. Kwa itakuwa ni kesi, huyo mtoto atakuwa na mgogoro sana kama ni kweli atakuwa ni mjamzito.
Wewe mwenyewe unaona ni makusudi itakuwa.
Itakuwa ni makusudi kabisa yani. Kama kwa nini ufanye hivyo? Mimi nilikuwa nimesahau, si umesahau nini? Kwa na lakini pia mwanaume wewe kama atakuwa ni Rayvanny, kwa nini ulimtaka tena ukutane kimwili ili iweje wakati unajua wewe una mpenzi mwingine? Maana yake uaminifu hauna. Kwa hiyo Paula hatosikiliza kesi ya kwamba alifanya makusudi aweze kubeba mimba. Kwa nini ulimsaliti Paula wakati ni mpenzi wako? Kama ni kweli atakuwa ni mjamzito
Na Paula akimsamehe Rayvanny, maana yake Paula atakuwa anataka kitu kikubwa kwa Rayvanny.
kwa Rayvanny. Yeah, of course. Kwa station hiyo kambebea mpaka katembea na ex wake, kabeba mpaka na mimba. Hapo tena bado mwanamke unataka tukua naye, basi atakuwa anataka kitu kikubwa zaidi ya hapo na lengo lake.
Kuna hiyo una lengo fulani.
Kwa lengo lake yani atakuwa naye anataka alifanye. Fahyma Rayvanny
Fahyma bwana ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba nyie, mimi ni mrembo sana, yaani nikijiangaliaga tu na shiba walai.
anajikubali yani. Yeye wanasema kwamba sifa inabidi ujipe mwenyewe. Sifa ajipe mwenyewe kabla hujapewa. Yeye anajionaga ni mzuri sana. Na akajionaga hata Tanzania nzima kikikaa hivi kaanza kuangalia wanawake wengine wote sasa, hakuna kunifikia, mimi ndo kiboko, mimi ndo kiboko, mama ra mama, kiboko yao.
Sema kaka dada kama maintain mwili wake.
Yeah, kako vizuri sana, kako vizuri. Japokuwa wanadai mfupi, ushaona mfupi wapi? Kaliza alienda kucomment kwa Mnalava akasema kwamba da, ila sisi wafupi ni wazuri alafu watamu. Yaani kanajikubali, yani kila kitu, yani sisi kanamwambia Mnalava, sisi wafupi ni wazuri alafu watamu.
Watamu kwenye ngo gani?
Sijui sasa hapo utajua ndugu yangu. Sasa wewe ulijulia wapi kama yeye ni mtamu, wewe ni mtamu?
Aliambiwa na Rayvanny.
Labda kila anayekutana naye labda anamsifia, kwa sababu unajua zile wewe ni fundi. Wewe ni fundi. Nimekuelewa sana wewe mtoto, wewe ni hatari. Sijawahi kuona. Kaona yeye kana beba kile kitu anasema kwamba mimi ni mtamu, mimi ni fundi, mimi ni mzuri. Kwa ndio maana kanajisifu mimi ni mrembo.
Yeah.
Haya bana, mrembo wetu Fahyma Rayvanny, japokuwa anasema kwamba na urembo wako wote lakini uliachwa. Hatari sana. Kaa kwa kutulia mama.
Huyu hapa anasema kwamba umeona wapi mtu anajisifia mwenyewe hovyo? Sasa kwamba hiyo inaitwa self confidence. Ukiipata hiyo wewe ni blessed as a woman. Try it.
Jiamini. Sawa sawa. Kwa maana inaitwa self confidence.
Na anasema ukiipata hiyo basi wewe ni mwanamke mbarikiwa.
Sawa sawa.
Jaribu uone.
Kwa yeye kanajiamini ndio maana kanapata yani mpaka uwezo wa kuongea mbele za watu mimi ni mzuri. Sio wote wanaweza kufanya hivyo kweli. Kabisa. Point. Kabisa kama ukweli huo. Kanajiamini, kanajikubali, yani mimi hata iweje, ni hata uongee vipi, mimi ni mzuri tu. Mtake msitake.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasema kwamba umeona Yaani hata mimi mwenyewe hiyo kitu nipo nayo. Yaani kuna muda najiangalia hadi nacheka mwenyewe.
Kwa uzuri.
Kwa uzuri au kwa ubaya, sasa nacheka nini?
Unajicheka mwenyewe jinsi ulivyo ovyo, ulivyo rafu. Haya bana.
Yawe mwingine anasema kwamba self love. Anasema kwamba hiyo inaitwa self love. Anasema no one, hakuna mtu yoyote ambaye atakupenda wewe tofauti na kujipenda mwenyewe.
Sawa.
Wewe sasa hivi ukiitwa sura mbovu utakasirika. Mbona yeye asijisifie kuwa ni mzuri? Anasema kwamba mimi najua niko mzuri, hakuna yoyote anayeweza kuniumbisha. Wengine wakiniona mbovu hiyo ni yao, ila mimi
Ni mzuri. Yeah, ni kujikubali yani. Kwamba wewe hata kama ukiniona mimi ni mbovu, ni mbaya, sura ng'ongo, si nini, lakini mimi ye mwenyewe anajionaje?
binafsi, najionaje?
Yeye anajiona yeye ni mzuri. Kwa hiyo inabidi ujikubali. Ndio maana FAHYMA anajikubali kwamba yeye ni mzuri. Ni mzuri of course, ni kazuri sana ise. Katoto Katanga. Juzi msibani watu wakamwambia Rayvanny jana msibani Tanga kwa sababu anaogopa wakwe zake watamdai mahali haje kulipa.
Hilo neno hilo.
Alienda lakini walienda na Baba Levo ya, walienda na Baba Levo wenyewe siku ya jana niweza kuona. Walienda. Kwa nini unataka uliamini ameogopa?
Yeah.
Ukuta wanaishi mbali mbali, labda hata huyu mwingine labda Tanga, labda kama ni hata labda ni Mwanza, lakini kuna wilayani, wilaya wapi huko vijijini ndani ndani. Ya alienda, aweze kumdai kule, wanamuogopa kwanza. Unaanzaje kumdai mtu yani kwa mfike tu hapa mmemuona uanze kumkaba tunataka hela. Itakuwa ni aibu. Nyie wenyewe aibu mnaibika.
Na Rayvanny wale wako sawa hata kama wakimdai, kwa sababu si mtoto wao amemzalia.
Kwani hajawahi kutoa chochote? Sasa hata ashatoa chochote bana. Hivi kweli sema tu ni sisi huku hawa wasanii hawaga ni usanii usanii tu kila kitu. Sema tu sisi ndogo unakuta unafuata taratibu na sheria mara nini niende nikatoe nini mahali. Lakini wasanii ni usanii mwanzo mwisho.
Au unakuta wanaishi tu kama na yule nani yule mama yake mwanamke wa Barnaba ambaye Barnaba yuko naye sasa hivi.
Kama Mondi amezaa watoto. Okay. Sawa.
Alikuwa anasema yani Barnaba ameishi na mtoto wangu miaka 2.
Hajawahi kutoa chochote.
Hajawahi kutoa chochote, kuniambia chochote, hakuniambia nini, kutoa tu taarifa kwamba niko na mwanangu, tatizo lolote likimtokea, Barnaba asije akanilaumu. Sasa unaona usanii huo.
Usanii unakuwa usanii juu ya usanii. Lakini unakuta kuna wasanii wengine pia
Na yule mama anasema kwamba mimi akinifuata nipo tayari kumruhusu kwa lolote, tukae chini tuzungumze, yule ni mtoto wangu, lakini amekaa kimya. Dharau hizo.
uhuni usanii, yani unachukua tu poa mimi mwanao, yani unahisi kama vile yani mzazi atakuwa proud kwa sababu mtoto wake kaolewa na msanii. Yani kwamba mimi mama nimeolewa na Barnaba. Kwa mama anakuwa anakuja moja kwa moja Barnaba ni wa hivi. Lakini sasa mama anataka azungumze na wewe. Kwa ndo hizo.
Kuna wamama wengine hawaangalii usanii, wanaangalia mila na desturi.
Yeah, inasemaje? Kabisa. Na ukienda kule
Ndio maana hata kuna zile koo zingine wewe hata uwe na mali vipi, huwezi ukampanda mtu kichwani.
yeah.
Hata kama ni maskini vibaya, kwambia peleka huko ujinga wako.
Heshima lazima iwepo. Tunafuata sheria na kanuni zilizoachwa na wazee. Sisi usitetee ujuaji wako na si wa mjini mjini, si ni nini na pesa zako.
Kisa mali.
Hakuna kitu kama hicho. Wazee wanasema nini? Weka hapa. Wazee wanasema nini? Wazee wakati hata hawapo. Wazee waliongea nini miaka hiyo?